Kama kawaida, angalia mazingira yako ya nyumbani hapo unatumiaje kutengeneza pesa. Mwalimu Kuku Farm. Hili ni banda letu la kufugia broiler. Lina sehemu ya juu na sehemu ya chini. Katika kila partition wanakaa kuku 50. Broiler wetu wako tayari, wanapatikana Dar es Salaam maeneo ya Mwenge. Katika banda letu akijisaidia katika eneo hili hapa, kinyesi kinadondoka kinaingia katika eneo hili la katikati. Kwa hiyo humu ndo tunapofanya usafi. Vile vile katika eneo la chini pia wanakaa broiler wengine. Mzigo uko tayari 6500. Chombo hiki cha kulishia tumekiweka kwa mfumo huu ili akijitahidi kukaa hapa juu hawezi, kinamwaga pembeni. Upande huu tumegongea msumari na upande mwingine pia. Kwa hiyo hapa akikaa anadondoka chini. Hivyo hapa tuna mabanda mawili, jumla ya kuku wako 200. Na wateja eti ndo hawa wamekuja kuchukua mzigo. Karibu Mwalimu Kuku Farm kwenye ufugaji wa kuku. Kuku wako sokoni, wai chap chap, ndani ya siku 3 mzigo utakuwa umekata. Hawa ni wateja wangu wananunua wanaenda kuuza masokoni huko. This is Teacher Kuku Farm. Jina la kampuni halibadiliki kwa Kiingereza. Okay. Oh. We use kuku aina ya broiler wanafugwa kwa mwezi mmoja, wanapatikana kwa shilingi 6500. Maandalizi ya kuku watano to send to Dar es Salaam. Dar es Salaam kwa Kiingereza inabaki hivyo hivyo. To Dar es Salaam. Welcome very much. Kwa wafugaji mwenye chumba nyumbani ambacho hakitumiki kama hapa, ili sasa tunatumia ni kama banda. Tuna mlango wetu wa ndani, mlango huu tunaufunga hivi hapa wakati wa usiku, lakini mchana hamna haja ya kufunga, unawacha wazi hivi ili hewa iingie. Wavu huu mlango ukiwa hivi, hewa inaingia hapa hivi, inatokea katika dirisha la upande wa pili, hauna haja ya kufunga. Ila sasa kama hapo mtani kwako chokora wako wa kutosha, mimi sio shahidi. Usije ukanipigia simu ukiweka hivi akapita na kubwa afu niambie nimesababisha. Mimi sijasababisha, ni ushauri. Ongeza na za kwako pia.